Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Ndugu zangu, leo Ijumaa, kuna mambo ambayo tunataka tuzungumze kidogo. Nafikiri muda mwingi tumezungumza masala mengi, lakini siasa ama uchaguzi unakaribia ndugu zangu. Na Mombasa hii tumeona wabunge tofauti tofauti, maeneo tofauti tofauti ndani ya Mombasa yetu. Lakini nyakati zilizopita ndugu zanguni, tulikuwa tukiwekewa magadeni, ma TV, tule marungi, lakini wenzetu wala kutoka sehemu nyingine wapelekwa na wabunge hawa hawa wapelekwa makazini. Msikizeni kwa makini, wapelekwa makazini. Tumeyashuhudia hayo majengo sehemu za Jomvu, sehemu nyingi sana wabunge tulioko nao wakituwekea magadeni, wakituweka kwenye magadeni, mumekewa ma TV, tule marungi, wenzetu watukuliwa kutoka sehemu nyingine wajapelekwa makazi. Watu wetu hawana makazi. Leo athari ile ya wale ambao wanapatiwa makazi na wao wataka kuwa nini? Watawala. Ndio leo kakuta viongozi tulionao sisi wametaharuki na hawa ndugu zetu kwamba na wao wanadai wanataka nini? Ufalme kama ule wao. Vipi nyinyi watu wenu hawana kazi? Eh? Watu wenu hawana kazi, hawa watu wakuja wako na kazi? Hili jambo la kufikiria ndugu zanguni. Leo wanalia. Ndugu zanguni, hatari ambayo tuko nayo ni kubwa ndani ya Mombasa. Leo vijana wangapi hawana kazi? Juzi tumeshuhudia ndugu yetu ambaye anataka ugavana kwa tikiti ya ODM ndani ya Mombasa County azungumza na mabaharia. Leo recruitment yenyewe yafanywa Nairobi, yeye kwani hayajui? Anayajua. Asema atakwenda mueleza nani? Raila Odinga. Raila Odinga atatusaidia nini kama leo wakazi wako hawana makazi? Recruitment ya mabaharia yafanywa Nairobi na bandari iko hapa. Je, ulikuwa unazungumzana na bunge nayo hayo? Mheshimiwa Abdulswamad, ulikuwa unazungumzana na bunge? Wacheni mchezo kutufanya sisi kambaye hatuelewi kitu bosi. Mheshimiwa Abdulswamad, ndio nikakwambia tulikuwa tukifanya maandamano na wewe Mheshimiwa Abdulswamad. Wiki 15 tulifanya maandamano na wewe. Lakini kumbe wewe mgongoni watula. Leo bandari imeenda, watuambia baada ya miezi kadhaa utaturegeshea bandari. Kwani ile ilikuwa ukienda ukizungumza na bunge, ukizungumza nini ndani ya bunge? Mheshimiwa Abdulswamad, watu fanya mchezo. Kwa hivyo Mheshimiwa Abdulswamad, hata tufaa ndugu zangu, tusemeni ukweli, hata tufaa. Huu ni project. Tena ni project ya kina Ali Hassan Joho. Juzi tumeshuhudia vyombo vya habari vyote ndani ya Mombasa amevikodisha vyote. Yeye yuko kwa idhaa moja anazungumza, idhaa zote zinamwimba yeye. Lakini raia kumuuliza maswali hataki. Sasa kama huyu ni atakao gavana aogopa maswali ya wananchi, je, akiwa gavana atakusikiza wewe? Wewe mkazi wa Mombasa County atakusikiza huyu ama atasikiza wale waliomfadhili? Tusemeni ukweli, huyu kama anaogopa wananchi kumuuliza maswali kwa idhaa, je, uwe na ana kwa ana atakuruhusu kumuuliza swali? Jamani, hiyo akili kichwani kwako. Huyu si kiongozi, Mheshimiwa Abdulswamad, si kiongozi. Pili, ndugu zanguni, tuna matatizo makubwa sana. Wajua waweza kuwa na rafiki yako wazungumza naye, lakini kumbe wa nini? Wamramba kishogo. Haya tumeyashuhudia ndani ya UDA. Ati kutembea na mbunge wa sehemu pengine ya Jomvu ati ndio wafanya naye kazi, la. Lakini mbona mashinani wa Mchimba? Mashinani mbona wa Mchimba humfanyii siasa yeye mashinani? Una watu ambao umewaweka wa kupigia wewe na watu wengine. Mheshimiwa Mwaguya, jamani, mimi nawaambia Mwaguya ni project ya Ali Hassan Joho. Kikweli kweli mimi nawaambia Mwaguya ni project ya Ali Hassan Joho. Nikiwahakikishia ya kwamba Mwaguya amefanya kazi county government miaka 10 na miaka iliyopita mitano alikuwa na Ali Hassan Joho. Huyu ni nani? Ni Joho. Na ndio sisi tunasema project ya Ali Hassan Joho hatuitaki. Ndio jana ndugu yetu Alamin Sosomo, Alamin si wasomo, jana azungumza maneno mazito mno ndugu yetu Alamin Sosomo ya kwamba leo madaktari ndani ya county government ya Mombasa wana miezi miwili mitatu hawana mshahara. Nani anaweza kuyazungumza namna hiyo? Mtu alikuwa advisor wa governor Mwaguya.
Lakini Alamin Sosomo hategemei mtu yoyote wa kumfadhili wala nini. Anaongea mambo yaliyoko ndani ya moyo wake. Ndugu yangu Alamin Sosomo. Alamin Sosomo ni kiongozi, na shida zote za raia alikuwa wakizisikia kwa chombo cha habari tunapompigia simu sisi kumhoji. Jana anazungumza, amefungua moyo wake ndugu yetu Alamin Sosomo kuzungumzia matatizo ya wakazi wa Mombasa. Huyu ndio kiongozi Alamin Sosomo. Lakini sijui Mwaguya, sijui nani, hawa wote ni project ya Ali Hassan Joho. Lakini mimi nawaambia ndugu zangu watu wa Mombasa, Alamin Sosomo ndiye anaweza kutukomboa sisi kama wakazi wa Mombasa County. Hakutegemea financial kwa mtu yote. Leo ushaona gavana gani ambaye ama senator gani anatembea na pikipiki? Ni nani? Ndani ya Mombasa ni nani? Ama ndani ya Pwani? Senator gani atembea na pikipiki isipokuwa Alamin Sosomo? Hana madharau wala hana ubaguzi. Lakini jamani, kama tunataka kuweka kwa kilio, tunataka kujifunga silisili za shingo kwa project za Joki na Mwaguya, basi tumpeni Mwaguya kama tunataka kulia. Lakini kiongozi ambaye anaweza kutetea wakazi wa Mombasa County ama senator ambaye anaweza kutetea wakazi wa Mombasa County, jana nimeshuhudia Alamin Sosomo amezungumza maneno mazito ndugu zanguni, maneno mazito mno ndugu yangu Alamin Sosomo. Ana uchungu na umji, na umji tutakapompatia Alamin Sosomo kama senator, huenda kama tutamwamini ataregesha hadhi ya Mombasa Alamin Sosomo. Lakini sijui kina Mwaguya, sijui kina hizi project, jamani tuziondoweni. Project za Ali Hassan Joho tuziondoweni, tuzikatae. Lakini leo mtasema Profesa Naaman sijui, lakini mtakujalia tena hapa hapa ndugu zangu, hapa hapa Mombasa, ya kwamba hawa wanatuchezea karata. Kuna ma MCA ndani ya UDA wanafadhiliwa na hawa hawa deep state ya Mombasa County. Leo mwasema ODM ni Ali Hassan Joho. Si Ali Hassan Joho peke yake ambaye yuko kwa ODM. Hata UDA wako wanaofadhiliwa na hawa hawa. Ndugu zangu, kina Mwaguya kina nani? Wanafadhiliwa huko huko. Lakini mimi nawaambia kama mnataka kulia, tupatieni hawa. Lakini nawaambia senator ambaye aweza kutukomboa sisi ndani ya Mombasa County, Aliamini Siwasomo. Ndugu zanguni, hakuna pingamizi. Gavana tumpeni Hassan Sarai ndugu zanguni. Kama leo mtanisikia kilio changu na chualilia ndugu zanguni, mimi nawaambia gavana tumpatieni Hassan Sarai, senator tumpatieni Alamin Siwasomo. Huyu jamani ni maskini mwenzetu na ni mtu ana uchungu na umji kuuenua. Na Maulidi Juma atuambia mnyonge hana mnyonge, mnyonge rafiki yake ni mnyonge mwenzie ndugu zanguni. Lakini kama leo tutapotea karata ya kina Ali Hassan Joho iwangukie, huu mji utakwisha. Mimi nawaambia utakwisha ndugu zanguni, utakwisha. Jambo jingine ndugu zanguni ni kwamba tumeshuhudia wabunge wengi sana ndani ya Mombasa ama ndani ya Mvita. Mimi narejelea tena kauli yangu ndugu zanguni, wabunge wa Mvita musiadaike ndugu zanguni, tusiadaike na shilingi 2-3 za kina Machele, shilingi 2-3 sijui za kina nani wale ambao wavaa mapete, tusihangaike sijui za kina Sadati. Hawa si viongozi, si viongozi kina Sadati, si viongozi jamani. Mimi nasikia kulia, si viongozi. Mimi nawaambia wabunge wa Mvita, wale ambao wako, wengine hawana vyama, wengine wako na vyama, hebu jamani tupimeni hili wimbi lenda kwa Omar Shalo ndugu zangu. Omar Shalo ndo atakuwa kwa mkombozi wa wana majengo. Omar Shalo, mimi nawaambia Omar Shalo atakuwa mbunge wa Mvita ndugu zangu, insha Allah anapopenda Mungu, kwa sababu watu wa Mvita wamenyanyaswa kwa muda wa miaka 10 utawala wa Ali Hassan Joho, kwa chini ya huyu jamaa ambaye atakao gavana amewafanya nini ndugu zetu wa Mvita? Si Mvita tu, hata Jomvu, hata Changamwe. Changamwe kidogo wamejikaza ndugu zetu wa Changamwe na Nyali wamefanywa kazi na wawakilishi wao. Lakini jamani, hapa kwa ma MCA ndio kuna shida ndugu zangu. Ma MCA tuko na shida. Ma MCA tukikanyaga mavi tutakanyaga mikojo ndugu zangu. Ma MCA wengi wanafadhiliwa na hawa jamaa. Ma MCAs wengi wanafadhiliwa na hawa deep state ya Mombasa County kina Joho. Mimi nawaambia ndugu zangu, mtakuja nikumbuka.
Tusipoteze karata ya seneta, gavana Hassan Sarai, seneta Al-Amini si wasomo. Mwaguya ni za project jamani. Nawaambia mtakujalia nyinyi. Kama Mwaguya alimsaliti Hassan Sarai ndani ya seneti, huyu atamfanyia kazi vipi? Atamfanyia kazi nini Sarai? Isipokuwa tumchague Al-Amini si wasomo. Huyu ndiye kiongozi jamani, ndugu zanguni. Lakini sijui twataka mbunge tumweke Sadati endazungumza nini? Ndugu zangu, endazungumza nini? Machele endazungumza nini? Machele endazungumza nini? Sadati endazungumza nini? Sadati, mimi nawaambia Sadati si kiongozi, Sadati si kiongozi. Sadati aona vile alivyopigwa risasi, yeye atakuwa mkombozi. Mkombozi gani? Mkombozi gani? Mkombozi gani? Mkombozi gani? Mkombozi ni Omar Shalo. Sadati, tutakupa kazi Omar Shalo akishachukua. Waambie wale vichuzi wako, vichuzi ulionao wewe Sadati, waambie Omar Shalo atakapopita atanipatia kazi. Na katika klipu yangu ya nyuma nilikwambia hiyo panda usiiache Sadati, usiiache. Hiyo ndio itakayokupatia kazi Sadati, ndugu zangu, ya kwamba leo Sadati waona mji waenda na wewe wajiita mkombozi. Kwa nini usimunge mkono Omar Shalo Sadati? Na wale wengine wote ambao wako mvita, kwa nini msimunge Omar Shalo? Lakini leo kwa ajili ya Shi Mamona Machele ndio kiongozi. Yaani masikitiko, na Machele ni project ya Ali Hassan Joho, ndugu zanguni. Sadati, mimi nakuwa nacheza pachanga tu. Pachanga unayoicheza sio siasa, si lele mama. Sadati, siasa si lele mama, ndugu yangu Sadati. Ingia umuombe Mungu ndugu yetu Omar Shalo. Mimi nawaambia ndugu zangu, leo Mombasa County kuna matatizo mengi. Angalieni madaktari hawajapata mishahara miezi mitatu. Gavana yuacheza chakachua huko bara. Huyu mlionaye ambaye wataka ugavana ndani ya Mombasa kwa tikiti ya ODM amezungumza nini? Lakini ndugu yetu Alamini Siwasomo amezungumza mambo mazito. Jana katika idhaa amezungumza mambo mazito kuhusu Mombasa, Alamini Siwasomo. Mimi namwambia ndugu yangu Captain Sankara. Captain Sankara, nakwambia ndugu yangu Alamini Siwasomo amechoma nyoyo za watu ndani ya Mombasa jana. Hii klipu nimeitoa kwa ajili ya Alamini Siwasomo. Yale alikuwa akiyazungumza jana ndugu yangu Captain Sankara ni mambo mazito. Mpaka tuwe na hikma ya kufikiria ya kwamba huyu ndio kiongozi. Na mimi namwambia ndugu yangu Said Naaman, namwambia ndugu yangu Said Naaman ya kwamba Mombasa lazima turegeshe hadhi yake. Sio kina Murshid, matatizo yaliyoko na Mombasa County, eneo lake la analoishi Murshid kuna matatizo. Leo Murshid amesomea mambo ya ubaharia, mbona hatetei mabaharia Murshid? Ndugu yangu Said Naaman, mbona hatetei huyu? Said Naaman, hapa tu wana matatizo. Sio watu wana chai, Murshid yuenda pale wana chai ajipiga picha Arusha kina Zauri. Haya ni matatizo makubwa. Siasa si lele mama boss. Murshid, siasa si lele mama, sio tuletee katiba na utiba. Watu wanatembea wanauza sera. Ulikuwa kumpata opportunity kubwa katika makazi serikalini, nini ulilofanya Murshid? Leo Mombasa imekwenda ndugu yangu Murshid, waja kinyume nyume. Huku yazungumzia Murshid masuala haya wajazungumzia leo. Huyo aondoke wewe ukae. Murshid, haiendi namna hiyo. Mimi nawahakikishia ndani ya Mombasa, Governor Hassan Sarai, Senator Alamini Swasomo, mbunge wa Mvita, Alamini, mbunge wa Mvita Omar Shalo ndiyo kiboko yao Omar Shalo. Mimi nawaambia ndugu zangu, Jomvu hatubahatishi, Jomvu hatubahatishi, Changamwe hawabahatishi. Lakini nawaambia tarehe 9 tutajua mbunge wa Mvita ni nani. Na mimi namhakikishia ndugu yangu Sadati, utakaposikia Omar Shalo ametangazwa, utamwona Profesa Naaman hapo na gari anakuja kukuhagi. Nakuja kukuhagi ndugu yangu Sadati. Mimi nakuambia ndugu zangu, hebu tuwekeni akili zetu chini. Haya niliyowaambia ni mambo mazito, mazito mno, ya kwamba leo Mombasa madaktari wagoma tena, watagoma miezi mitatu, mtu anaishi vipi? Na tuna gavana Alafu tuna vichuzi wa ODM kina Abdulswamad hawayazungumzii. Hawayazungumzii. Ndugu zangu, ni masikitiko mji huu. Mji huu tuna matatizo. Twaregesha tena enzi zile za magadeni za wazazi wao wakituwekea magadeni, ma TV tule marungi wenzetu wapate kazi. Leo wanaona shida, lakini tunapongeza Bwana Mike Sonko kwa kusema atamuunga mkono Hassan Sarai. Ndugu zangu, hii ni furaha iliyoje. Huenda tukajikomboa ndugu zanguni watu wa Mombasa County. Mimi nawaomba tarehe 9 inshallah kura tutakapokwenda kwa uchaguzi tumpeni Hassan Sarai, tumpateni Alamin Swasomo kwa wingi, tuone mji ukiwa na mabadiliko. Lakini kina Mwaguya hawa ni project. Atuambia wewe unatembea na Shalo, natembea na Samiri. Hawa wewe chini unawachimba. Chini unawachimba hawa Mwaguya, sisi tukujua tu kwanza leo. Kama Hassan Sarai ulikuwa naye ndani ya bunge, ndani ya Senate, ukaenda ukamsaliti, leo ndo umsaliti. Lini wewe Mwaguya? Mwaguya ni Joho project, sisi tuelewa. Ndugu zanguni, mimi nawaomba haya niliyowaambia muyazingatie sana sana. Asante.